Shika hatamu. Na mimi ni miongoni mwa wale ambao tulipitia ile hata kusoma taarifa habari kwa mwandiko, yani inaandikwa kwa mwandiko wa mtu, sio sasa hivi inachapwa na nini na, lakini sisi kwa mwandishi nani mhariri kama Ashura hapa anaandika taarifa ya habari Arusha kwa mwandiko wake handwrite. Sasa imagine jinsi ilivyokuwa ngumu kusoma mwandiko wa mtu kama kidogo hujakaa vizuri na kidogo inakuwa ni changamoto. Sasa hivi inachapishwa vizuri. Mimi nitawakumbusha kwa sababu tuna share experience. Nakumbuka wakati fulani nilisoma taarifa habari hiyo 2002, wakati huo tunaanza anza, sijui ilikuwa 2003 ile sitasahau katika kari yangu ya habari hiyo, pia naikumbuka na nafikiri nitaendelea kuikumbuka siku zote. Ilinisononesha sana na ikanifundisha kitu ambacho naendelea kukifanyia kazi. Nilifanya makosa ambayo makosa hayo yalikuja kunigharimu, yani kuniuma sana baadaye. Lakini nikajifunza kwamba next time lazima nifanye kitu fulani ili nifanye kwa ubora zaidi. Sasa nilikuwa na mazoea, habari inaandikwa tu kwa mkono pa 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 pa. Kwa kawaida lazima upitie taarifa ya habari. Kwa mtu ambaye unasoma unakuwa mtu wa mwisho kufanya editing. Si ndio? Unaipitia na wewe alafu baadaye ndio unaenda kuisoma. Sasa mazoea, nimekuja zangu huku nimechelewa hapa hapa. Mwalimu amenipa taarifa habari ile nikasome, nimeichukua, sijaipitia, sinajua tu hii naipeleka tu. Nikaenda kuisoma habari. Sijui Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sijui wakati ni Kikwete, sijui alikuwa Mkapa. Imeisha. Arusha. Ajali mbaya imetokea katika eneo la Sanawari ambapo watu 6 wamefariki katika ajali hiyo na watatu wamejeruhiwa. Hao watatu nani sio watatu. Watatu nataka nikumbuke ile nani ile kosa nililofanya pale ambayo ilinifundisha kitu. No, sio majeruhi. Maiti. Maiti wale waliofariki, si ndio? Si maiti. Marehemu wale. Nikasema wamehifadhiwa katika hoteli ya Mount Meru. Mwandishi mhariri kaandika hoteli. Na mimi akili yangu na haraka zangu nikasema hoteli badala ya kusema hospitali ya Mount Meru. Nikasema hoteli ya Mount Meru. Baadaye nakuja kuambiwa na nakuja kusikilizishwa ile kitu nilichosema kikaniuma kweli kweli. Lakini nilijifunza kwamba iwe itakavyokuwa lazima ufanye maandalizi ya kipindi, lazima upitie habari yako kama ni habari kabla ya kupresent kwenye jamii. Hilo jambo la msingi sana. Lazima uwasilishe kwa kuipitia kwanza, ujiridhishe, ndipo uende kuwasilisha kwenye radio, kama ni TV, kama ni popote pale, lakini lazima kwanza uipitie ile taarifa yako, ujiridhishe. Wewe ndio unakuwa mtu wa mwisho wa kufanya nini? Uhariri wa ile taarifa yako. Si ndio jamani? Kwa hiyo tukio nalikumbuka. Nalikumbuka kwa sababu ilinifundisha kujisahihisha na mpaka leo hii siwezi kurudia hayo makosa. Makosa hapo katika media zetu hizi. Wakati nafanya hiyo 2002, nakumbuka redio ile ilikuwa, nafikiri sio mbaya kama nikitaja kwa sababu redio zetu hizi. Ilikuwa redio moja inaitwa Sunrise. Ndio tulianza nayo pale. Ndio redio yangu ya kwanza kabisa nilipoanza pale. Baadaye tajiri mmoja akaanzisha redio yake inaitwa Triple A. Nikapata tena fursa kwa ile timu ya watu wa kwanza kwanza kuingia pale. Tukawasha moto mkubwa sana pale. Nakumbuka ilikuwa miaka 2006 hivi na kama na 7 hivi. Kapiga piga pale mpaka 2010 iko. Toka tena bwana mwingine akaanzisha redio yake inaitwa Arusha One, kaenda kule. Tukatoka tena tukakutana na mtu mwingine anaanzisha redio yake inaitwa MJ, sijui mambo jambo ile. Tukafanya fanya pale na baadaye tena nikaja nikampiga hapa redio inaitwa Mega FM. Kama alivyosema mhariri Ashura, kama una uwezo wa kufanya kwa nafasi mbalimbali katika media, katika radio, fanya.
Usistiki tu sehemu moja, yaani ukajifunga upande fulani tu kwamba mimi bwana kipindi cha michezo tu, kama ndugu yangu Nelson anafanya michezo lakini anafanya mambo mengine pia, au ukasema mimi bwana entertainment tu. Mimi nimepita zote hizo, japo kwa sasa hivi siwezi kijulisha kwenye mambo ya entertainment na umri wangu huu utakuwa unanionea, sababu najua vile vipindi vya burudani vile vya saa mchana mchana vile vina style yake, presentation zake, kuna lugha zake na jinsi ya kuwasiliana. Mara nyingi sisi ambao kidogo umri unasogea kwenye media, umri ushasogea sogea hivi, tunaingia kwenye vipindi vya hizo wanasema wenyewe serious program, lakini hizi za asubuhi asubuhi hizi habari habari hizi taarifa hizi nzito nzito na nini, unaingia pale kwa ajili ya kutoa. Lakini wakati nikiwa kama nyie, nilifanya hiyo michezo, nilifanya hiyo entertainment na nini na program mbalimbali za kukimbiza, za ujana, za entertainment. Na sasa hivi umri kidogo umesogea, tunakimbia kimbia huko, tunaachia na generation nyingine wafanye mambo mengine. Sasa uzuri wa kazi yetu ya habari ni tofauti na labda kwa mfano mpira. Mchezaji mpira yeye duration yake ya kufanya ile kazi ni fupi, tofauti na habari. Mwanahabari duration ya mwana Nelson anafahamu miaka kama 10 hivi labda, tutavuma vuma pale nini na nini, kwa sababu kisha 35 pale huwezi tena ku 35 36 jua la jioni tena, ile nguvu na speed ya kukimbizana kimbizana mambo ya mpira kidogo inakuwa ndio Nelson, inakuwa imeshuka. Kwa hiyo kama umeanza na miaka 18 au 20 umeanza kuvuma pale mpaka 30 na kitu, biashara yako inaishia pale. Lakini kwenye habari, utangazaji, sisi hatuna limit. Sisi tunasogea tu, tunaenda tu, tunaenda mpaka pale utakafikia unasema sasa inatosha. Kikubwa ni ubunifu. Kikubwa kila siku ni kujifunza. Yaani hakuna siku unasema mimi bwana hapa najua inatosha. Nakumbuka mimi kila mmoja hapa na role model wake. Na lazima mtu uwe na mtu fulani ambaye anakuinspire kusema kweli. Mara nyingi ni hivyo. Mimi nakumbuka mtu ambaye alikuwa wakati nikiwa mdogo, alikuwa akiniinspire kwenye mambo haya ni marehemu sasa hivi, alifariki mwaka jana, sijui mwaka juzi yule, anaitwa Charles Hilary. Si kwa sababu ya jina tumefanana, lakini nilikuwa napenda kwa kweli presentation yake, uwezo wake mkubwa. Yaani ikaa studio hivi, yani unapenda kumsikiliza yani. Sio tu sauti lakini madini anayotoa. Alafu uchoki, anakuentertain. Anaweza kukupa kitu kikubwa kizito, taarifa nzito, lakini huku kwenye style ya kuburudisha. Kwa hiyo unaipokea, yani uchoki kumsikiliza. Sio mtu tu yuko serious muda wote. Analeta habari ndio ni habari sawa, lakini presentation yake ile habari yani hakuburudishi. Sasa hivi watu wana stress. Wana vikoba kina mama huko. Watu wana madeni yao wanadaiwa. Sasa wewe lazima kidogo wakati unawasilisha ile taarifa nzuri sawa, ni ya maana, lakini muentertain kidogo imburudishe ili aweze kuipokea vizuri zaidi ile habari yako. Sasa Charles Hilary alikuwa kusema kweli hicho kipaji Mungu amemjalia. Huyo Bwana Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, lakini mimi nilikuwa najifunza sana kutoka kwake kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na kipaji cha kipekee. Ndugu yangu Haji na Charles, wanahabari wenzangu, mimi nikiwaangalia hapa nawaona waandishi wa habari wakubwa sana kabisa. Nawaona waandishi wa kwanza, jipigeni makofi. Nawaona watu wa kwenda kwenye vyombo vikubwa vya habari. Nawaona watu wenye majina makubwa hapa nchini Tanzania kwenye media house, vyombo vyetu vya habari. Lakini yote hayo ni wewe mwenyewe kama utapenda kuwa. Na kwa kuzingatia ni yale yale ambayo ameongea wenzangu, uwajibikaji, nidhamu. Uwe na nidhamu kwenye media, nidhamu ya kutosha, lakini uwajibikaji wa kutosha. Pambana, usirizike na kazi unayofanya, hii inatosha, inatosha. Kila siku jifunze kitu kipya. Na sasa hivi nimewaambia mambo ya analogia. Wakati ule wa nyuma sisi tulikuwa tunasoma magazeti, ndio unapata story kwenye gazeti. Hata michezo unaangalia gazeti la michezo limeandika nini. Lakini siku hizi Nelson huyu Anaingia kwenye mtandao tu, story yote anaitaka ya mtu yoyote ya mwaka 1936, historia ya Yanga Afrika ilianzishwaje, anaangalia kwenye mtandao tu, anaipata. Kita kikosi cha Simba kilichocheza mwaka 1660 ngapi huko, 1660 ngapi huko, anaipata. Kwa hiyo sasa hivi hii nini, teknolojia imeturahisishia sana kufanya kazi zetu. Wale watu wenzetu ambao tunawalisha hawana huo muda wa kuchimba chimba. Kwa hiyo wewe ukichimba kule, ukachimba habari zako zile, unakwenda kuzipresent, yule unamlisha kule hata sijui umechimba. Sasa bwana, huyu jamaa ni kichwa sana huyu. Yaani ananipa historia mwaka 1980 huko. Kumbe umeichimba kwenye mitandao, umegoogle. Kwa hiyo tupokee in a positive way kwamba mitandao itusaidie kuboresha kazi zetu na kutufanya watu wazidi kutuamini, kutupenda na kuheshimu kazi zetu. Kingine ambacho napenda nigusie ni swala ambalo serikali yetu imelipitisha na yenyewe ipo katika wakati sahihi kabisa, swala la ithibati. Mmelisikia eh? Ithibati. Ithibati maana ni kutambua waandishi wa habari wenye taaluma. Kwa serikali imefanya hivyo kwa nia njema kabisa na ni jambo zuri ambalo limekuwa na athari of course, kwa maana kuna waandishi wa habari waliokuwa wanafanya kazi za habari kwa muda mrefu kwa kipindi cha miaka ya nyuma, na ni waandishi wazuri kweli kweli, na wengine sisi tumejifunza kutoka kwao. Bahati mbaya hawakupita chuoni, lakini waandishi wazuri. Lakini sasa serikali lengo na nia yake ni kuiheshimisha tasnia ya habari, sio kwamba kila mtu tu ametoka huko anafanya sijui comedy sijui nini anaingia studio. No, lazima habari iheshimike, tasnia ya habari iheshimike. Kwa hiyo wakaona walete ithibati, inaheshimika, lakini sio kuheshimika tu, baadaye pia hata maslahi, si ndio ndugu yangu Charles Mole? Hata kitengo cha maslahi huko mbele ya safari itazingatiwa, kwa sababu ni watu ambao wamepita shule, wamesomea, wana weledi. Kwa hiyo tunalipokea in a positive way, na nyinyi mko katika eneo zuri zaidi, kwa sababu nyinyi ndio mko kwenye masomo sasa hivi mnasoma. Mjivunie hiyo na mjipigie makofi. Sitaki kumtaja mtu, lakini kuna mtu ithibati imemkumba akatolewa kwenye media, lakini amefanya kazi miaka 30 kwenye media. Sasa ilipokuja sheria hiyo kwamba lazima wewe umepita shule una diploma, yule ana, lakini ni mtu mbobezi kweli kweli kwenye media. Ithibati naye imemkuta, na sio huyo tu, wako na wengine wengi. Lakini bahati nzuri nilikuwa naongea na Charles siku moja hapa juzi, sikufuatilia ile taarifa ya Wizara ya Habari wakati anawasilisha bajeti yake kwenye Bunge. Nasikia hicho kipengele wanakiangalia kwa wale waandishi wakongwe, hawajapita shule lakini wana madini, wamefanya kazi nzuri na nini. Kwa hiyo waziri wa habari Mheshimiwa Makonda amesema hicho watakiconsider, wataangalia nini cha kufanya ili wale watu tusiwapoteze.